Waheshimiwa wote walioalikwa hapa, watu ya Garissa, asalamu alaikum. Haya basi, wacha leta. Haya. Tuyamaze sasa. Nina furaha kuwa na nyinyi siku ya leo hapa. Ningependa nimshukuru Mheshimiwa Meja Deko, mjumbe wa Garissa Town, kwa kutualika siku ya leo hapa ili tukuje kusaidia wale ambao wameathiriwa na ile moto ambayo imefanyika hapa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kila wakati iko na mambo yake. Watu ya hapa leo wamejumlika ili hawa pia wajionee, wafaidi kutoka kwa maendeleo ya serikali yetu kuu ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto na wewe profesa ukiwa msaidizi wake. Najua hapa mengi imesemwa, lakini ukweli leo hata ukisimama wewe uweke vidole zako zote kwa hii jua, uwezi ukazuia. Watu ya Kenya wanajua ile ukweli na wanaweza kujua ile uongo. Mimi nikiwa mzee, nataka niwaambie nyinyi watu ya Garissa hapa, na hasa watu ya mkoa wa zamani, mnajua historia ya nchi yetu, si ndio? Si kulikuwa na wabeberu? Mnajua vile walitutendea, si ndio? Walienda na magamia zetu, walitunyanyasa, walitupiga, walituua, mishowe tukapigana, tukapata uhuru, si ndio? Ni serikali gani ilifuata? Serikali ya Kenyatta. Si serikali ya Kenyatta ilifuata? Mimi siwezi nikasema wamefanya hii na hii, lakini nyinyi mnajua kile imefanyika, si ndio? Si amekaa kwa ofisi? Si amekaa kwa ofisi? Paka alikufia kwa ofisi, si ndio? Iko mtu mlisikia akisema Kenyatta atoke? Basi nani alifuata Kenyatta? Mheshimiwa Moi. Si alitawala paka wakati wake muhula ikafika na akaenda nyumbani kidogo, lakini alipata tashwishi kidogo kidogo. Nani alimsaidia 1982? Si ilikuwa hapa? Tukasema mzee paka awalize wakati yake. Nani alifuata Moi? Si alimaliza muhula yake? Mliwahi kusikia Kibaki toka? Ni nani alifuata Kibaki? Si alifanya muhula yake ya 10? Nani sasa ako kwa kiti? Je, kwa nini kwa wakati huu tunasikia William Ruto atoka? Mimi nataka niambie nyinyi namna hii, na nataka msikie. Nataka msikie hivi. Nataka mtege msikio msikie hivi. Kila kabila katika Kenya ina haki na uhuru ya kuishi katika nchi yetu tukufu bila kualikwa. Sio ni ukweli? Sasa kuna wale wanafikiria sisi tumealikwa Kenya hapa. Tunakubali hiyo? Wasomali wamealikwa katika Kenya? Sasa huyu rais, wacha niambie sasa ile siri hamjajua. Mimi nimekaa kwa bunge wakati ya Moi. Nimekaa kwa bunge wakati ya Kibaki. Nimekaa kwa bunge wakati ya Uhuru Kenyatta. Na saa hizi kwa majaliwa ya Mungu niko kwa bunge wakati ya William Ruto. Sinaijua mengi. Hakuna rais amewatambua vile William Ruto amewatambua. Mnajua hivyo? Kuna wale wanazunguka kila mahali wakisema, oh, ukiwapatia Wasomali kipande, ukiwapatia haki yao watafanya. Je, nchi hii Moi nyumbani kwake ilikuwa wapi? Baringo. Wewe uko na haki kama ule mtu anaishi Baringo. Kenyatta nyumbani kwake ilikuwa wapi? Gatundu. Uko na haki kama mtu ya Kibaki nyumbani kwake ilikuwa wapi? Uko na haki kama ule mtu ametoka Raila kwake ni wapi? Bondo. Uko na haki kama mtu ameishi wapi? Na Mheshimiwa William Ruto anatoka wapi? Hapana, sema Sugoi, Eldoret. Uko na haki kama ule mtu anatoka wapi? Na profesa anatoka wapi? Tharaka jirani hapa. Sasa swali ni hivi. Sisi tumebaguliwa kwa muda, tumenyanyaswa, tumesumbuliwa. Watu wetu mnaona ile shida wamepata, si ndio? Mheshimiwa William Ruto amesema kabla hujapiga kura ni lazima uwe na kipande, si ndio?
Alisema hakuna Mkenya atabaguliwa kupata haki ya kuwa Mkenya. Kuna wale wanataka kututenga, sisi tumekataa, hatukubali kutofautishwa na Wakenya wengine. Wangapi wanakubali tukae? Sisi ni Wakenya.
Kabisa.
Sisi ni Wakenya.
Kabisa.
Profesa, ukiwa hapa, ile maendeleo kila wakati ukisikia walimu wakiajiriwa kutoka Nairobi, walikuwa wanaletwa hapa kila sehemu hapa katika sehemu yetu. Baada ya miezi kadhaa wanaambiwa kuna ukosefu ya usalama, walikuwa wanarudishwa Nairobi. Je, the last 3 years mmesikia walimu wakirudi? Tumepata walimu wa kutosha katika kila sehemu, sehemu hii yote. Ile sera ya ubaguzi imeisha. Tulikuwa tunaambiwa tangu wakati wa wabeberu barabara kutoka hapa itafanyika. Inafanyika saa hizi, na rais alituambia kabla uchaguzi atapanda gari na makamu wa rais wajionee 760 kilometers. Ile barabara mnakuwa mnasikia Lamu hapa, port inaendelea. Barabara kutoka hapa ile inaitwa Lapset inaendelea. Kwa wale wa zamani waliweka maram, lakini rais wa sasa alisema nini? Iwe lami, si ndio? Mimi nimekaa kwa bunge karibu miaka kadhaa. Mara ya kwanza katika town ya Eldas iko na lami leo. For the first time, courtesy of the current government. Nimewakilisha Wajir West Griftu kwa wakati huu, lami inaendelea. Je, sisi ni binadamu, si ndio? Mtu akifanyia hasani, dini yetu inasema nini?
Asante.
Nyinyi nataka msikize. Kuna ule anatuambia hatuna numbers. Tuko na numbers. Si tuko na numbers? Tunakubali ule mtu anaimba kila mahali anasema sisi ni wachache. Saa hizi amejua ukweli. Jana nilimsikiza Mheshimiwa Naibu wa Rais. Jana nilimsikiza akiongea. Ni kama amepoteza mwelekeo. Wakati kura itapigwa, nimesoma gazeti ya leo, wale wanajiandikisha wengi katika Kenya nzima ni watu ya Mandera County, Garissa County na Wajir County. Hivyo mtindo ni lazima iendelee. Na wakati kura itafika, ule mtu ako na haki kwa kura yenu, ule anawatusi ama ule amewakaribisha? Si ule anawakaribisha? Sasa ule anatusi kila siku, akifungua mdomo, oh, wahalifu. Akifungua mdomo, oh, wale wanatoka boda. Akifungua mdomo, oh, Wasomali. Akifungua mdomo ati wengine. Je, mimi nataka niambie leo hivi, mimi sijaalikwa Kenya na mtu mwingine. Nimezaliwa hapa, tutaendelea kuishi hapa, tutaendelea kupiga kura hapa na tutaendelea kupiga ule mtu tunataka.
Thank you.
Mwishowe kabisa, tuko hapa ili kuwasaidia. Meja Jeko, tunakuomba. Mimi nataka nikuombe. Wewe unajua ni mjumbe wetu. Hii hapa ni bado ni provisional headquarters. Kwa hivyo wewe ni mjumbe yangu. Wewe usijui kama unajitambua. Wewe ni mjumbe wangu, wale wajumbe wote wewe ndio mjumbe wetu. Sisi yote tunaishi hapa. Tunakusihi wale wanasaidiwa, vile Mheshimiwa Waziri Duale alisema, kila mtu ambaye amepata shida kwa hiyo soko apate haki yake. Na sisi tuko na imani na wewe.
Very good.
Tuko na imani na wewe. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu wa Rais, warko hapa hatezomo, nikamesha uo hapa hatezomo. Mimi nataka niseme hivi, mwisho kabisa. Tumeahidiana, si ndio? Kura yetu ni kwa nani?
William Ruto.
Haya, William Ruto.
Two term.
William Ruto, Professor Kindiki, Meja Deko na Keynan.
Two term. Two term. Two term. Two term.
Two term ni nini? Long term.